Exclusive, yani hii ni taarifa ya moto kabisa kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava, na leo tunamwangalia Harmonize. Je, ni nini kipo kati yake yeye na Poshy Queen ambaye huyu ni mpenzi wake? Masaa machache yaliyopita ambapo Harmonize tulimuona katika tamasha la siku ya wananchi akiwa na mpenzi wake Poshy Queen, mapya mazito yameibuka kati ya hawa wapendanao, ambapo Harmonize ameonyesha dhati ya kwamba yupo tayari na tayari kabisa ameshaachana na Poshy Queen. Naye Poshy Queen ameonekana pia yupo tayari na amefanya yote ambayo yanaashiria kwamba yeye na Harmonize sio wapenzi tena. Yapo mengi ambayo yanasemwa kati ya hao wawili, ambapo taarifa zangu za ndani kabisa zinasema kwamba Harmonize alikuwepo tayari anapokea red flag. Kwa mara nyingine kwamba alikuwa anaona vitu ambavyo haviko sawa kati yake yeye na mpenzi wake. Sometimes akipata jumbe, sometimes akimkuta yuko na watu ambao yeye anahisi hawa hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Harmonize alikuwa akikusanya maumivu yote na mwisho wa siku sasa bomu limelipuka, boom, na hawa wawili hawako pamoja tena mpaka dakika hii tunavyoongea. Katika siku ya wananchi, Harmonize alipata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali, ma DJs na wasanii, ambapo katika lile tagi lake Harmonize pia mpenzi wake Poshy Queen alikuwepo naye, na miongoni mwa watu ambao Poshy Queen alikutana nao na kupiga nao story mbili tatu alikuwepo Hamisa Mobetto. Ikumbuke kwamba Hamisa Mobetto alifika pale kwa mwaliko kutoka kwa Aziz Ki, mchezaji huyu wa Young Africans, yani Yanga. Na wengi walikuwepo wanaamini kwamba Poshy Queen na Hamisa Mobetto huenda hawako sawa, ukizingatia kwamba kabla Poshy Queen hajaja kwenye mahusiano na Harmonize, Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize walikuwa inasemekana kwamba wapo kwenye mahusiano. Ikavuja picha ikimuonyesha kwamba Harmonize amemweka wallpaper Hamisa Mobetto na kadhalika. Sasa wakakutana Poshy Queen na Hamisa Mobetto wakapiga story mbili tatu, lakini pia wakahafa. Na sasa tuende moja kwa moja ni nini ambacho kilitokea katika ile siku ya wananchi, ambapo Harmonize katika watu waliokutana nao alipiga nao story, alimpa nafasi yeye Poshy Queen aendelee na mambo mengine, apige story na watu ambao alikuwa anawafahamu, hivyo kukamfanya yeye Harmonize aendelee kupiga story mbili tatu na watu wengine, huku Poshy Queen yuko kivyake. Kwa hiyo watu hao wawili walikuwepo wapo mbali kidogo. Harmonize alivyorudi pale alipomwacha Poshy Queen, akamkuta Poshy Queen anamiminiwa kinywaji na mtu ambaye yeye alidhani ya kwamba huyu huenda anamtaka mpenzi wangu. Ndipo hapo Harmonize akasusa na kumwacha pale pale Poshy Queen na yeye kuondoka zake. Hivyo kukamfanya Poshy Queen akakasirike, na wote tunamjua kwamba Harmonize akipenda amependa kweli, anaingia kichwa na miguu. Ndiyo Harmonize akaamua kuzila na kufuta picha zote za Poshy Queen, naye Poshy akasema baba mwenyewe na maisha yangu kabla yako, akafuta picha zote za Harmonize. Hivyo ikawa mpaka sasa hivi matokeo ni moja moja. Ndio iko hivyo. Na hata sasa hivi ukienda katika mitandao ya kijamii ya watu wote hao wawili, kila mmoja amemunfollow mwenzie. Ukienda kwa Poshy Queen amemunfollow Harmonize, ukienda kwa Harmonize amemunfollow Poshy Queen. Hivyo kumaanisha kwamba hawa wote wawili imekuwa ni vita kubwa na hawataki kuendelea kuwa wapenzi. Je, ni kipi ambacho kitaendelea kati ya hawa wawili? Tusubiri na kuona. Hii inaitwa Evvy Media. Usisahau kusubscribe kupata taarifa zote za kiburudani kutokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.